Asante sana bwana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, tuanze moja kwa moja kwako Ahmed Rajab ukiwa London. Mahususi kabisa tutazungumzie kwanza ulimwengu huu ambao unaitwa wa Magharibi. Mwaka huu 2024 unamalizika na ulikuwa na matukio yepi ambayo unayachukulia kwamba yalikuwa ni makubwa kabisa na yepi ambayo yalikuwa na alama katika siku zijazo?
Nafikiri kuangalia matukio mengi ambayo yamezuka ya kisiasa, ya kiuchumi na mengineyo katika bara la Ulaya, mimi nafikiri kwamba tukio ambalo litachelelea katika kwangu mimi binafsi kwanza, akili yangu kwa muda mrefu sana ujao, ni ile kesi ya ubakaji iliyomalizika nafikiri tarehe 19 Disemba mwaka huu Ufaransa. Na kesi hiyo ilimhusu Bwana Dominique Pelicot ambaye alishtakiwa kumpa madawa ya kulevya mke wake mwenyewe, halafu akambaka, yaani kumwingilia kwa nguvu kimwili mkewe, na si hivyo tu, lakini akawaalika watu wengine wanaofikia 50, pengine zaidi ya 50, lakini walioshtakiwa ni 50 katika vipindi tofauti. Jambo la kushangaza zaidi vile vile ni kwamba alikuwa akirekodi fuska ile ilikuwa ikifanyika, ambayo yeye ndiye alikuwa mhusika mkuu. Nafikiri ni tukio kubwa kabisa kwa sababu linaonyesha kuporomoka kabisa kwa maadili katika nchi hizi za magharibi, hasa Ulaya ya Magharibi na Marekani vile vile. Hivyo hivyo imezusha suala la haki za wanawake, kwamba wanawake wamekuwa wakikandamizwa kama tunavyofahamu, lakini watu wa Ulaya hupiga macho katika nchi zetu kwamba sisi ati ndio wenye kuwakandamiza na kuwadhalilisha wanawake. Lakini kesi hii imeonyesha kwa dhahiri kabisa jinsi ambavyo mfumo dume unavyofanya kazi katika nchi hizi za magharibi, na jinsi ambavyo mtu mke wake mwenyewe amewalika watu wengine asiowajua aliowakuta mtandaoni. Ni jambo ambalo haliingii katika akili ya mtu mwenye maadili yanayostahiki. Na zaidi ni kwamba amefanya mambo yale na kurekodi vile vile, na ulimwengu mzima umeona jinsi ambavyo fuska ile ilikuwa ikitendeka. Nafikiri hilo ni wacha mbali uchaguzi mkuu ambao ulifanya Uingereza hapa mwaka huu na kuondosha utawala wa Conservative wa muda wa miaka 14 na mfululizo, na kuja tena kwa chama cha Labour, wachilia mbali kuporomoka kwa serikali ya Ufaransa baada ya waziri mkuu kushindwa au kupigiwa kura kutokuwa na amani naye na kuanguka kwa serikali hiyo. Lakini nafikiri tukio hili na hata haya mauaji ambayo yametokea juzi huko kwenu Ujerumani ya mtu ambaye anasemekana kwamba alikuwa alirtadi, yani alibadili dini na kuacha Uislamu na kuwa ni mtu ambaye haamini dini yote anavyosema mwenyewe, na inavyosemekana kwamba amekuwa akichochea hisia dhidi ya Uislamu na Waislamu na kupelekea mauaji aliyofanya yeye, kuwaua watu wanaokaribiwa kwa watano na wengine kama 200 au zaidi wa kujeruhiwa. Nafikiri matukio yote hayo kwangu mimi yanagubikwa na hili tukio la huyu bwana kwa jambo alilolifanya.
Asante sana Ahmed. Tu anaweza kudhani kwamba umeanzia padogo sana kuzungumzia mwaka mzima ulivyokuwa na matukio ajabu, lakini ni ikiwa haujui, haufahamu ukweli wa jinsi ambavyo tatizo la dhuluma za kingono lilivyo katika mataifa hayo ambayo yanaambiwa ya kistaarabu, mataifa ya Magharibi. Na mimi nashukuru sana kwamba umeanza na tukio hili, kwa sababu kama ambavyo unasema imezoeleka kufahamika kwamba dhuluma za kingono au dhuluma dhidi ya wanawake zinafanyika katika mataifa yanayoambiwa yanaendelea, mataifa masikini, mataifa ya Afrika, Caribbean na Pasifiki. Lakini kuna sahauliwa ukweli mkubwa kwamba kuna dhuluma za kingono ambazo zinafanya hata ile dhana ya kusema kwamba mwanamke yuko salama katika ulimwengu wa kimagharibi iwe na gatigati, au mtoto wa kike yuko salama katika ulimwengu wa kimagharibi ikilinganishwa na katika ulimwengu mwingine. Na hili la pili ambalo umelizungumzia hata kidogo ulipate kuhusu namna ambavyo umelichukulia la mauaji ya Magdeburg ya huyu raia wa Saudi Arabia ambaye ana kibali cha kudumu kuishi hapa nchini Ujerumani. Na nataka kujua hasa kwa sababu ni mwandishi wa habari, umeandika miaka mingi sana na umekuwa sehemu kubwa ya taswira ya habari katika ulimwengu.
Vipi jinsi ambavyo limeripotiwa umelichukulia swala hili na kuna athari gani kuripotiwa kwake?
Umeuliza swala zuri sana, kwa sababu ni jambo ambalo limenikaa rohoni kooni toka kadhia hii ilipoanza, kwamba kwanza amekuwa kama anakingwa, kwa sababu ukisoma au ukisikiliza vyombo vya habari, vyombo vikuu vya habari katika nchi hizi za magharibi, utaona kama anakingwa, kwamba mtu anayesemekana, hawasemi moja kwa moja kwamba alikuwa anapinga Uislamu na kwamba yeye si Muislamu, lakini kwanza walikuuza ile kwamba yeye ni raia wa Saudi Arabia, lakini baadaye kuja kujulikana kwamba huyu mtu aliyeritadi alipinga Uislamu, aliwacha upa kisogo Uislamu na akawa na ukandamiza na kupinga na kupotoza na kushirikiana na wenye siasa kali za mrengo wa kulia katika Ujerumani. Wamekuwa kama wakimkinga kwamba ati anasemekana, hawasemi moja kwa moja kwamba huyu ni hivi, wanatia shaka ile vile alivyo, kwa sababu inaonekana kwamba dhahir shahir vyombo vya habari au wahariri wao wakuu wamekwisha amua kwamba adui hapa ni Muislamu, kwa hivyo lazima upakwe madosari huo Uislamu na huyu bwana akingwe, kwa vile kishaonekana kwamba yeye ni wao. Kwa hivyo kwamba yeye kafanya kitendo kile inakuwa ni kama kujituhumu wenyewe. Kwa hivyo hilo ni moja, kwamba upotoshaji wa habari kutazama utaona si katika hili tu, lakini hata katika kile kimbunga cha Chido kilichokipiga kisiwa cha Mayotte katika bahari ya Hindi, utaona vile vile kwamba katika habari zote hujapata hata pahala pamoja kusikia kutajwa kwamba kisiwa cha Mayotte ni sehemu ya visiwa vile vya Komoro na kinashikiliwa na Ufaransa. Na kinachosikitisha zaidi si tu kwamba mataifa haya magazeti yao, vyombo vyao vingine vya habari na jumuiya zao, lakini hata vyombo vya habari vya nchi za Kiafrika hakuna hata kimoja nilichokisikia mimi kikitaja ule muktadha wa kisiwa hichi na katika siasa, na kwa vipi kisemekana kwamba kisiwa, unaambiwa kwamba katika kisiwa cha Ufaransa. Vipi kisiwa cha Ufaransa inaonekana kama ni sehemu ya Ufaransa, vipi iko katika bahari ya Hindi? Haikutajwa vile. Huoni muktadha wa kufafanua kwa nini kikawa hivyo, na kumetokea, najua kwamba kumefanywa jitihada kubwa kutoka visiwa vya Komoro ambavyo viko pamoja vile vitatu, Ngazija, Anjouan na Mwali, kusaidia kupeleka vifaa vya misaada katika Mayotte, lakini sikupata kuona mimi ya kusikia katika taarifa yote ile habari, si za Ulaya au za Afrika, isipokuwa za Komoro kwenyewe, kuonesha kwamba Wakomoro wamekwenda kuwasaidia Wakomoro wenzao ambao wanatawaliwa na Ufaransa katika Mayotte, kwa sababu hali ilivyo ni kwamba Mayotte uhalisia wake ni sehemu ya Komoro ambayo inakaliwa na Ufaransa.
Naam, kweli ambao hausemi kabisa. Asante sana Ahmed Rajab. Na kuja kwako sasa, Abdul Fattah Musa ukiwa Tehran, Iran, Mashariki ya Kati, Ghuba ya Uajemi na ulimwengu kwa ujumla wa Kiarabu na Kiislamu bila shaka wataukumbuka sana mwaka 2024 kwa ambayo yamejiri ndani yake. Hebu kidogo tupakulie baadhi yake na utuelezee kwamba yatakuwa na athari gani kwa siasa za ulimwengu kwa ujumla wake.
Kama ulivyotangulia kueleza, ni hakika kwamba mwaka 2024 tunaweza tukauita kwamba ni miongoni mwa miaka ambayo haitasahaulika katika historia ya kisiasa na ya matukio ya kijeshi katika eneo la Asia Magharibi ambalo limezoeleka zaidi kuitwa Mashariki ya Kati kutokana na athari za kikoloni. Na pengine mimi labda kwa kuanzia tu na kwa haraka haraka ni dondoe yale ambayo zaidi yameigusa Iran, nchi ambayo nipo hivi sasa, ambayo huu ulikuwa ni mwaka wa mtikisiko mkubwa sana kwa upande wa ndani na katika vile vile masuala ya Iran katika upande wa kanda au eneo hili la Ghuba ya Uajemi na Mashariki ya Kati. Tutakumbuka kwamba katikati ya mwaka huu takriban mwezi wa Mei, Iran ilipata pigo kubwa baada ya rais wake Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje kufariki dunia katika ajali ya helikopta walipokuwa katika ziara ya kikazi. Na kama itakumbukwa katika mtazamo wa kihistoria, tangu mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979 haijawahi kutokea tokea kipindi hiko ambapo Iran ilimpoteza rais wake na waziri mkuu katika shambulio la kigaidi la bomu, kuondokewa na rais katika kipindi cha akiwa ni madarakani, na hasa hasa katika kipindi cha kwanza, kwa sababu katika kipindi hicho chote Iran imeshuhudia chaguzi mbalimbali za urais na viongozi ambao wamekuwa madarakani wamemaliza vipindi vyao vya uongozi na kufuatia viongozi wengine. Kwa hivyo hili lilikuwa ni pigo kubwa la Iran kulazimika kwa kuitisha uchaguzi wa kabla ya wakati, na wakati huo ni katika mazingira ambayo Iran ikajikuta pia tena imeingia katika mtikisiko wa makabiliano ya kijeshi rasmi ya moja kwa moja na Israel. Tunakumbuka kwamba katika mwanzoni mwa mwezi Aprili Israel ilishambulia ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria, na ikawa ni sababu ya Iran kuchukua hatua ya kwanza kwa mara ya kwanza ya kuishambulia kijeshi Israel takriban wiki mbili baada ya tukio lile. Na tokea wakati huo ukashuhudia makabiliano mengine mawili, hasa hasa lile ambalo lilisababishwa na mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh yaliyotokea pia hapa ndani ya ardhi ya Iran mnamo mwezi Julai, wakati Ismail Haniyeh alipokuja hapa kuhudhuria sherehe za kuapishwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian. Na tokea wakati huo ni kwamba makabiliano hayo ya kijeshi ambayo yametokea baina ya Iran na Israel, tukichanganya na yale ambayo yametokea katika ukanda wa Gaza, katika vita ambavyo vimekuwa vinaendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, vilivyoanzishwa na Israel dhidi ya eneo hilo kufuatia shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023. Yote haya yamefanya au amelifanya eneo hili la Mashariki ya Kati kuwa katika dhoruba kubwa zaidi za misukosuko. Na tukizungumzia kiujumla ni kwamba mbali ya matukio hayo ya ndani ya Iran, tukio jingine ambalo naweza kusema limekuwa na athari kubwa katika kipindi cha mwaka huu ni suala au tukio la kuuawa kiongozi wa kundi la Hizbullah la Lebanon, Sayyid Hassan Nasrullah. Na tunajua kwamba hilo nalo pia limekuwa na taathira katika hatua za kijeshi ambazo Iran imechukua katika kukabiliana na Israel. Na jingine ambalo wengi wamelipita kwa haraka katika kufuatilia matukio yaliyotokea katika eneo hili katika kipindi cha mwaka huu ni shambulio lililofanywa na Israel ndani ya ardhi ya Lebanon, shambulio ambalo lilikuwa ni la aina yake la kutumia vifaa vya mawasiliano vya pagers. Nadhani ni tukio ambalo lilitokea katika mwezi wa Septemba, siku chache kabla ya kuuawa Nasrullah mwenyewe, ambapo takriban watu 3,000 waliuawa katika shambulio lile, na ambalo lilileta mtikisiko mkubwa sana, kwa sababu hata baadhi ya viongozi wa magharibi kama aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Marekani na mkurugenzi wa zamani wa CIA Leon Panetta walieleza wazi kwamba lile lilikuwa ni shambulio la kigaidi ambalo lilifanywa na Israel, ingawa dunia ililipita hivi hivi tu. Kwa hivyo matukio haya yote tukiyajumuisha na misukosuko ambayo nayo imeikumba Israel yenyewe, likiwemo suala la waziri mkuu wake na waziri wake wa zamani wa ulinzi kutangaziwa au kutolewa waranti wa kutakiwa wakamatwe na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kwa kuhusika na jinai za kivita za Gaza, na vile vile Israeli yenyewe kwa mara ya kwanza kuwekwa na Umoja wa Mataifa katika orodha ya aibu ya nchi au serikali ambazo zimehusika na vitendo vikubwa vya ukiukaji wa haki za watoto na mauaji ya watoto kutokana na vitendo ambavyo Israeli imefanya katika vita vya Gaza. Vyote hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukasema vimeipa mtikisiko maalumu Israel ambayo sote tumekuwa tumezoea na tunashuhudia hadi sasa kwamba uhalifu, jinai za kivita ambazo imekuwa ikizifanya na hata mauaji ya kimbari ambayo imekuwa inatuhumiwa kuhusika nayo, lakini imekuwa ikikingiwa kifua na madola ya magharibi na hasa Marekani kwa kutumia uwezo na nguvu yake ya kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kuona kwamba jamii ya kimataifa haiwezi kuchukua hatua zozote dhidi ya Israel. Kwa hivyo kwa ujumla na kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa mtikisiko mkubwa katika eneo hili la Mashariki ya Kati, na kwa kufungia yote hayo, mtikisiko mkubwa zaidi ni huu tulioshuhudia katika mwezi huu wa Novemba uliopita wa kuanguka kwa serikali ya Syria, serikali ya Rais Bashar al-Assad, tukio ambalo kwa kweli limetokea katika mazingira ya ghafla na katika mazingira ambayo yametoa mshangao mkubwa kwa walimwengu wote kutokana na namna ambavyo hali ilivyokuwa shwari katika uongozi huo wa Syria na namna ambavyo mabadiliko yake yameleta mtikisiko mkubwa kwa siasa za kijiopolitiki au mazingira ya kisiasa na ya kistratejia ya eneo hili la Mashariki ya Kati.
Asante sana Abdul Fatah Musa, naomba sasa tujikite katika moja kati ya haya, maanake nitakujua namna ambavyo unaangalia sasa zipi athari zake kwa siasa za geopolitiki, tuseme siasa za kilimwengu katika haya. Mojawapo ni haya mashambulizi ya Israel ya vifaa vya elektroniki na kimya ambacho kilizuka baada ya hapo, hasa hasa kutoka mataifa ya magharibi, ukiacha kauli ndogo ndogo ambazo zimetolewa kuhusu mashambulizi hayo. Lakini la pili ni kuhusu kuporomoka kwa Assad na athari zake ambazo zitasukuma sasa ulimwengu, manake tulikuwa tumeambiwa au tumesikia kwamba panatajwa kubadilishwa kwa sura au ramani ya kisiasa ya Asia Magharibi au Mashariki ya Kati. Nini athari ya matukio haya ambayo tumeyataja?
Tukianza na hili tukio la shambulio la Israel la kutumia vifaa hivi vya mawasiliano vya pagers ndani ya ardhi ya Lebanon, suala hili kwa hakika limewapa hofu watu wengi kuhusiana na suala zima la usalama wa mawasiliano ya utumiaji wa mitandao ya kijamii, utumiaji wa vifaa vya elektroniki vya mawasiliano katika hali ambayo kwa muda mwingi watu wamekuwa wanaamini kwamba utumiaji wa vifaa hivyo ni jambo ambalo lina usalama, na hasa tukiangalia kwamba hata kundi la Hizbullah lenyewe kiongozi wake Said Hassan Nasrullah huko nyuma aliwakataza wanachama, wanamgambo, wapiganaji wa Hizbullah kutumia simu hizi za mkononi za mawasiliano kwa hofu ya masuala ya kijasusi ambayo labda yanafanywa na adui wao mkubwa Israel, au vile vile kuweza kusababisha maafa mbalimbali katika masuala labda hata ya mahusiano ya taarifa za binafsi za watu au taarifa za watu binafsi. Lakini namna ambavyo Hizbullah ilivyotaka kutumia mbinu hii ya kutumia vifaa hivi kama njia iliyokuwa na usalama zaidi, ikiwa ni katika masuala ya mawasiliano yao na vile vile hata katika suala la usalama wa kimaisha, kilichofanyika kupitia kadhia hii ni jambo ambalo kwa kweli limeleta mtikisiko na hofu kubwa juu ya suala zima la usalama wa vifaa vya mawasiliano na namna ambavyo watu wanaweza kudhurika kirahisi kutokana na njia kama hizi ambazo mpaka sasa suala hili lenyewe limebaki kuwa ni kama ni kitendawili na fumbo kuweza kujulikana kwamba ni nani hasa moja kwa moja wamehusika katika mpango huu, pamoja na kwamba taarifa mbalimbali za vyombo vya habari, taarifa za uchunguzi zinaonyesha kwamba huu ni mpango ambao Israel ilikuwa imeanza kuandaa miaka kadhaa nyuma, pengine hata karibu ya miaka 10 nyuma, kwa ajili ya kuja kufanya kitendo kama hiki dhidi ya makundi kama haya Hezbollah au maadui zake kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo hili ni suala ambalo kwa kweli limeacha masuala zaidi kuliko majibu katika kuona ni jinsi gani ulimwengu wetu ulivyokuwa hauna salama ya kutegemea kwamba watu wanapotumia vyombo mbalimbali vya mawasiliano wanaweza kuwa katika salama na kuto kufikwa na matatizo yote ambayo yanaweza kahatarisha maisha yao, yanaweza kaathiri kuwapa hata ulemavu, kama ambavyo tunajua kwamba tunaambiwa wanachama wengi sana wa Hezbollah walipata ulemavu wa kupofuka macho, watu kuweza kukatika viungo vya mwili kutokana na shambulio hili. Lakini kuhusiana na suala la pili ambalo umeniulizia la suala la kuanguka kwa utawala wa Syria wa Bashar al-Assad, utawala wa kibaathi ambao umekuwepo katika madarakani nchini Syria kwa zaidi ya miongo mitano. Hili ni suala ambalo kwa hakika na hasa baada ya Marekani kupata rais mpya Donald Trump anayetazamiwa kuja kuapishwa mwezi Januari mwakani, ni suala ambalo kwa mtazamo wangu litaleta mvutano mkubwa sana katika eneo hili la Mashariki ya Kati, na hasa hasa kwa kutilia maanani sera ambazo Israel imeonyesha imekusudia kuzifuatilia na kuzifanyia kazi, nazo ni za kupanua mamlaka yake ya kijiografia katika eneo hili, kuanzia ndani ya ardhi za Palestina kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Hata vile vile kuna taarifa za kuweza kutaka kuanzisha vitongoji katika eneo la ukanda wa Gaza. Lakini pia baada tu ya kuanguka utawala huu tumeona kwamba Israel imepanua eneo lake la kijiografia kwa kuingia zaidi ndani ya ardhi ya Syria, pamoja na kwamba tayari inakalia kwa mabavu miinuko ya Golani ya Syria. Na kwa upande mwingine ni kwamba suala hili limeleta suala zima la mvutano wa nguvu za kijiopolitiki katika eneo hili la Mashariki ya Kati, kwa sababu tumeona kwamba katika mpango huu, pamoja na kwamba kuna taarifa za Marekani na Israel kuhusika kwa kiwango kikubwa kuandaa mpango huu, lakini nchi ya eneo hili ya Uturuki Nayo imeonekana dhahiri shahiri. Nadhani kama sitosahau ni katika mazungumzo yetu yaliyotangulia nyuma tulipojadili suala la Syria, Bwana Ahmed Rajab alieleza kwa uwazi kabisa namna gani Uturuki imekuwa na mkono mkubwa katika masuala haya ya Syria, na tumeona katika siku mbili hizi tatu zilizopita waziri wa mambo ya nje wa Uturuki amefika Syria mapema na ameonyesha ni jinsi gani nchi hiyo ilivyokuwa na nia ya kuhakikisha kwamba itakuwa na sauti, itakuwa na mkono katika siasa za Syria baada ya kuanguka utawala wa Bashar al-Assad. Na wakati huo huo tumemsikia rais mteule wa Marekani Donald Trump naye pia akitoa kauli kwa namna fulani ya kuishutumu Syria kwamba kumradhi, ya kuishutumu Uturuki kwamba katika suala la Syria imefanya vitendo ambavyo havikuwa vinaonyesha kuwa ni vya kirafiki kwa maslahi vile vile ya Marekani. Kwa hivyo hili lote linaonyesha ni namna gani kwamba Syria sasa inataka kuwa ni mbuzi wa kafara au inataka kufanywa kwamba ni keki ya mvutano baina ya madola ya eneo hili la Mashariki ya Kati na madola ya nje ya eneo hili kwa ajili ya maslahi yao mbalimbali, ikiwa ni ya kisiasa au ya kijeshi au hata vile vile ya kiuchumi, kwa mtazamo mpana zaidi juu ya suala hili. Kwa hivyo suala la Syria nadhani katika kipindi cha mwaka ujao wa 2025 litakuwa na nafasi kubwa katika kuwa na taathira ya masuala ya kisiasa na kijeshi ya Mashariki ya Kati, hasa tukikumbuka pia kama ambavyo tumewahi kuashiria kwamba mabadiliko yaliyotokea Syria yameathiri kwa sehemu kubwa sana mikakati, malengo na mipango ambayo Iran imekuwa ikiyafuatilia katika eneo hili, hasa hasa msimamo wake wa kuunda makundi haya yanayoitwa makundi ya mukawama katika kukabiliana na Israel kutokana na uvamizi wake katika ardhi za Palestina.
Asante Abdul Fatah Musa kwa mchango wako huo. Bila shaka tuelekee sasa kwake Gwapo Mwakatobe akiwa Sumbawanga nchini Tanzania. Gwapo, kwako nataka nipate yaliyojiri barani Afrika kwa ujumla wake. Bila shaka yako ambayo ameacha alama nzuri na ambayo ameacha alama ya kusikitisha huko tuendako, pia ambayo anatupa tamaa ya kutengenekewa huko tuendako. Gwapo, kwako wewe.
Naam, nashukuru. Ni kweli yapo mambo mazuri yaliyotokea barani Afrika kwa mwaka huu 2024. Naweza kusema yapo ambayo ni chanya na yapo ambayo ni hasi, lakini pia kabla sija yataja moja baada ya jingine, niseme tu kwamba mwalimu wangu hapo Ahmed Rajabu amegusia yale ambayo kwa kweli na mimi nilikuwa nataka niyataje, likiwemo ambalo linahusiana na dhuluma ya ngono ambayo alianza nalo lililotokea Ufaransa. Kwa kweli hiyo imetia aibu na limeudhalilisha ubinadamu wetu kwa kweli. Na sisi wengi, pamoja na kwamba Waafrika wengi si wazungu, lakini wameona kumbe wazungu nao ni wachafu, pengine kuzidi sisi ambao tunaambia ni wachafu, ni wachafu zaidi, hasa inapokuja kumdhulumu mwanamke. Maana Ahmed Rajab atakubaliana nami kwamba hata mpaka leo kuna wanawake ambao wanapata mshahara chini ya mwanaume wa chini, hata kama wana nafasi moja na ofisi moja. Niseme tu kwamba sasa hiki kilichotokea Ufaransa, ndugu mwenyekiti, kwa huku barani Afrika sasa tunaonekana sisi ni bora kwenye masuala ya ngono. Tulikuwa na tukio pia linalofanana kwa mbali na hilo lililotokea kwa Pelicot. Kuna kijana mmoja huko Guinea ya Ikweta anaitwa Baltasar Ebang Engonga. Yeye hakubaka mke wake, na hata ambao alikuwa anatembea nao si tu kwamba hawakuwa wake zake, lakini ni watu ambao alikuwa na ridhaa nao pia. Hakuwa mmoja kama huyo ambaye alimdhulumu mke mmoja tena wa kwake, kwa tutasema huku wanasema mande, yani kualika watu wengi wamdhalilishe mtu ambaye ni mke wake. Baltasar Engonga yeye alikuwa ana ridhaa zaidi ya wanawake 400 alitembea nao, lilitikisa sana nalo barani Afrika. Lakini sasa anaonekana kumbe hakuwa na hatia kubwa kama walivyo wazungu wa Ufaransa, huku anaonekana ni kidume wa mbegu. Ila pia nashukuru sana Ahmed Rajab, umegusia swala la Mayotte. Mimi naniuma sana kwa sababu nitegemea Komoro yenyewe ingekuwa mstari wa mbele kwamba hiki ni kisiwa cha kwetu, sio cha Ufaransa, bali kinakaliwa kwa mabavu, na ndio ambao wamewasaidia kwa kweli pakubwa. Kwa hiyo Afrika kama ilivyofanya Mauritius kuweza kupata visiwa vyake vya Chagos, anafahamu hapo Ahmed Rajabu na Abdel Fattah. Nilitegemea pia nguvu hizo hizo Mauritius walizozitumia, Mayotte irudi Komoro. Mayotte si ya Ufaransa, ni ya Afrika, ni ya Wakomoro. Nitaje sasa mambo ambayo ni chanya kwa kweli. Nianze na chanya, ndugu yangu, kwa sababu barani Afrika kiulimwengu inaonekana ina mabaya tu, si kweli. Mwaka huu tumeshuhudia mapinduzi ya kidemokrasia ambayo yametung'arisha sana barani Afrika. Tulikuwa na chaguzi za kidemokrasia Senegal, si za kidemokrasia tu, lakini pia kung'oa watawala. Ikatokea Botswana, Boko Duma na chama chake akaking'oa chama ambacho kimekaa madarakani zaidi ya miaka 50 kwa njia za amani, kwa njia za haki na uchaguzi uliokuwa huru wa kweli wa kuonesha kwamba demokrasia Afrika ipo, si vita tu, kuna ustaarabu mkubwa kabisa kisiasa, na hayo tumeyashuhudia pia Ghana na Mauritius pamoja na Somaliland ambayo kwa kweli hata kama itambuliki kimataifa, lakini imekuwa alama ya chaguzi zilizo huru, chaguzi zilizo wazi, lakini pia na mifumo mizuri ya utawala. Ningetamani hata Somalia, Mogadishu wangeiiga Somaliland, na hata ikiwezekana itambulike kimataifa, kwa sababu inaendesha demokrasia ya kweli kweli. Si kwamba kila kitu kibaya Afrika, tunavyo vitu vizuri vya kuiga. Niseme kitu kingine ambacho ni chanya, mwenyekiti, pamoja na kwamba wengine wanaweza kama wamesahau, naweza kusema kwa mara kwanza tumeendesha AFCON, mashindano ya mpira wa miguu yaliyofanyika nchini ya Ivory Coast. Kwa kweli yalipendeza sana, yaliandaliwa vizuri, lakini pia hata ushindani ulikuwa mkali kiasi ambacho tunatarajia sasa Afrika huenda ika 2006 na sita au 2030 au mbeleni karibuni, na sisi tukawa na kombe la dunia tukalishinda, kwa sababu Afrika imekuwa ikishinda kombe la dunia nje ya Afrika. Mnakumbuka kwamba kombe la dunia lililofanyika Urusi 2018, kwa kweli walioshinda ni Waafrika, ila sasa ni kwamba hawakai Afrika, walikuwa wanachezea Ufaransa. Kwa hiyo sasa tuko karibu na sisi kushinda kombe la dunia kulingana na mpira safi uliochezwa kule Ivory Coast. Tulishangilia sana kulingana na maandalizi yake mazuri. Hata hivyo, ndugu mwenyekiti, bado yako ambao mambo ni hasi, hasa vita nchini Sudani, DRC, Sahel huko nchi za Afrika Magharibi, hasa Burkina Faso, Mali pamoja na Niger, hata Chadi na maeneo mengine kumekuweko na vita ambao kwa kweli inatutia doa bara la Afrika, ikiwemo na utekaji ambao unaendelea Nigeria, na bahati mbaya hata unaigwa na watu tulioko huku. Lakini pia mambo hasi ni pamoja na uchaguzi uliofanyika hivi majuzi Mozambiki, Msumbiji. Kwa kweli umetutia doa kwa jinsi ambavyo ulivyoandaliwa, ulivyoendeshwa na ulivyotangazwa, na mambo yaliyotokea ikiwemo mauaji makubwa kabisa ambayo yametia doa kitu kwamba yametia doa nchi ya Msumbiji, lakini pia bara zima la Afrika, kwa sababu mimi naamini kinachotokea katika bara la Afrika popote pale kwa kweli ni cha Afrika. Huko nje mnasema kimetokea Afrika, sio Msumbiji. Kwa hiyo imetuchafua kidogo, lakini pia ziko na siasa za sarakasi ambazo niziseme sarakasi kwa kweli, jinsi zinavyopindua pindua mambo. Sarakasi za kwanza ningezitaja ambazo zimetokea Kenya, ambapo kwa namna ya kushangaza kabisa kwa jinsi ambavyo William Ruto alikuwa anapambana na Raila Odinga, walivyojenga uhasama, ghafla tukashangaa wanachunga ng'ombe wa Museveni Uganda, wako pamoja, wameshika fimbo. Wanasema kwamba Ruto aliamua kumtaliki Gachagua, akaoa akamuoa aliyekuwa mpinzani wake Raila Odinga, wakapatana. Haikuwa handshake kama iliyofanyika miaka ya nyuma, lakini ilikuwa ni kwamba wameenda kuchunga ng'ombe pamoja Uganda wakiwa marafiki, na Gachagua akatupwa nje. Siasa za Gen Z, lakini pia hata kung'olewa kwenyewe kwa Gachagua ni siasa ambazo zilitikisa sana Afrika Mashariki. Ingawaje pia tumeona handshake tena inatokea nyumbani kwa Kenyatta kati ya William Ruto wakipatana. Kwa kweli siasa za Kenya hazitabiriki, ni sarakasi. Ingawaje sarakasi zingine wanasema wanapiga wakiwa wamevaa msuli, kwa hiyo wanajiaibisha, akibinuka anakuwa yuko uchi kabisa. Ndivyo wanavyosema. Hizo sarakasi wanazopiga ni za kuvaa msuli bila kuwa na kitu cha kujikinga, uchi wa ndani. Kwa kweli zinatia aibu, lakini zingine zinaonyesha jinsi walivyokuwa na demokrasia. Nimalizie labda mwenyekiti, nimalizie sarakasi sasa za Tanzania ambazo tu si kwamba zimetutikisa sisi wa Tanzania, lakini pia zimeripotiwa na vyombo vya habari. Tulikuwa na chaguzi za serikali za mitaa zilizotia aibu. Mimi huwa nasema uchaguzi sio kwenda kupiga kura kwenye sanduku tu unayemtaka. Uchaguzi ni mchakato, jinsi mnavyojiandikisha, jinsi mnavyofanya kampeni, jinsi ambavyo vyama vinakuwa na uhuru wa kufanya siasa zao. Kwa kweli ulikuwa sio uchaguzi wa serikali za mitaa, niseme kwamba ulikuwa uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ulitutia aibu, na hata kuna watu ambao tu si kwamba walikuwa wanainguliwa, wengine mpaka walipoteza maisha. Kwa kweli haya mambo yametia aibu, ingawaje pia hata suala la kuporomoka kwa ghorofa moja pale Kariakoo, ndugu mtangazaji au mwenyekiti, samahani kwa kusema namna hiyo, kwa kweli ilitikisa. Hatukutarajia kwamba tungepoteza vijana, tungepoteza mali, lakini pia wengine hata leo mpaka hawajapatikana, hawajulikani waliko, labda wako kwenye kifusi wamefukiwa. Ni mojawapo ya matukio ambayo yalitikisa Tanzania, kwa sababu Kariakoo inakusanya si wa Tanzania tu, inawakusanya hata watu wa jirani. Kwa hiyo liliathiri na kutikisa. Tushukuru tu kwamba serikali imeamua kupitia upya majengo yote ili kuleta usalama. Lakini niseme tu kwamba tulikuwa na majonzi makubwa mwaka huu kwa vifo vilivyotokea Kariakoo. Ni hayo kwa fupi, ndugu mwenyekiti.
Asante sana kaka Mwakatobe. Katika ambao amezungumza, mimi nitakuja ila mwisho mwisho kabisa ambalo nitakujua nini athari yake sasa kwa mwaka ujao, kwa mfano uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika Tanzania katika mwezi wa Novemba. Ufanyikaji wake na matokeo yake yanasema nini kuhusu uchaguzi mkuu wa mwakani 2025 ambao bila shaka mwakani wenyewe ndio umeshafika, upo mlangoni tayari.
Asante sana kwa swali zuri mwenyekiti. Ni kwamba sijui ni bahati mbaya, sijui ni nini. Mimi nilitarajia kwamba alipoingia tu Rais Samia, aliingia na gia iliyo nzuri sana kwa kweli na maridhiano, ikiwepo na kitu anachokita 4R, yani kujenga upya nchi, ustahimilivu, kuimarisha demokrasia, kuweza kurejesha mambo mbalimbali, na tushirikiane wote katika kuleta mabadiliko ambayo yatakuwa ni chanya. Na kweli alijitahidi awali. Baadaye tumeshangaa kwamba yale ambayo yametokea ndani ya Magufuli, wakati wa Magufuli ndiyo yametokea. Chaguzi ya 2019 ilikuwa mbaya kupindukia, ambayo wanasiasa na sisi wachambuzi hatukutegemea uchafu wa jinsi hiyo ungeweza kutokea tena. Bahati mbaya umetokea tena, na chaguzi za serikali za mitaa mara nyingi huwa zinafuatiwa na uchaguzi mkuu kama ulivyosema mwakani. Watu tumekata tamaa, na Watanzania wengi wanaona kwamba yale yaliyotokea mwaka 2020 chini ya Magufuli huenda ndiye akajirudia tena 2025 mwaka ujao, na ukizingatia kuwa bado tuna katiba ya chama kimoja ya 1977, chama cha CCM. Na nisisitize hilo ndugu mwenyekiti, sio kwamba sisi tuna mfumo wa vyama vingi. Hakuna atakubaliana nami hapo Ahmed Rajabu, hatuna mfumo wa vyama vingi. Sisi tuna vyama vingi ndani ya mfumo wa chama kimoja, katiba ya chama kimoja, tukitegemea kwamba ahadi aliyoitoa Samia kwamba anatupa katiba mpya, tulitegemea kwamba tungeipata kabla ya 2025, lakini sasa hivi hakuna tena katiba mpya. Kwa hiyo yale yaliyofanyika chini ya Magufuli inawezekana yakajirudia tena, kwa sababu ni katiba ya chama kimoja inayotumika ndani ya vyama vingi. Hatuna mfumo wa vyama vingi, yani hatuna uendeshaji unaoruhusu uwanja wa vyama vingi kufanya siasa kwa usawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na kwamba si vizuri kutabiri lakini mifumo iliyopo ya chama kimoja na jinsi ambavyo hata Bashiru Ally alisema kwamba CCM si huwa inategemea dola kutawala. Tutegemee dola itaendelea kukisaidia Chama cha Mapinduzi, lakini pia tutegemee kwamba nguvu zilizotumika kuweza kupata ushindi kwa kimagumasi wanasema huku au kwa figisu ndizo zitatumika mwakani. Lakini pia nieleze kwamba chaguzi za kwetu tunazozifanya hapa kwa kweli haziakisi kabisa matumaini ya kuwa na demokrasia. Tunaona bado udikteta kwa kutumia njia ya vyama tawala ukiendelea na kukandamiza vyama ambavyo ni vidogo. Na mbaya zaidi, ndugu mwenyekiti, upinzani ni dhaifu sana Tanzania. Si kwamba CCM ina nguvu sana kuendelea kutawala, pana, inasaidika kwa sababu upinzani ni dhaifu mno, na minyukano ndani ya vyama upinzani ni mikubwa, na mpaka sasa hivi inaendelea. Wanapigana wao kwanza badala ya kupigana na wanaopingana nao. Kwa hiyo hata wakifika kupigana na anayepingana nao wanakuwa wameishiwa nguvu, kwa sababu wanatwangana sana, kama ambavyo sasa hivi inaendelea kati ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu.
Ndani ya chama cha Chadema. Asante sana kabisa Gwapo Mwakatobe kwa kutupa tathmini yako ya mwaka 2024 na makisio ya athari zake kwa 2025. Tunaelekea katika ngwe ya pili sasa na ya mwisho, ambayo sasa kwa hakika tunajikita kuangalia yapi yatarajiwe katika mwaka 2025. Ahmed Rajab, kwako, Ulaya, ulimwengu wa magharibi kwa ujumla wake, yapi ambayo tuyatazamia sasa kwa 2025?
Mwaka 2025 utaanza kwa kuingia tena madarakani kwa Rais Donald Trump nchini Marekani, na katika muhula huu wake wa pili atafanya mambo ambayo hatujayatazamia, na kwa vile hatujui nini atafanya, tunajiweka katika kama tumening'inia hivi, tunasubiri mpaka atapoingia, kwa sababu tunaona vitisho anavyovitoa. Kwa mfano, karibuni hivi ametoa kitisho kuhusu Panama, ule mfereji wa Panama ambao ni haki na miliki ya nchi ya Panama, na anasema lazima Marekani iwe na satwa kuhusu mfereji ule, na itafanya ifanyavyo ili kuweza kuudhibiti mfereji wa Panama. Hicho ni kitisho ambacho kinaashiria mabaya. Na katika Ulaya, bara la Ulaya, siasa zake au sera zake zitaathiri mambo mengi. Kwa mfano, hasa katika jumuiya ya kujihami ya NATO na vile vile kuhusu Ukraine. Utabiri wangu ni kwamba vita katika Ukraine vitamalizika au vitaanza kumalizika katika mwaka huu unaofuata. Na katika nchi nyingine za Ulaya, tuseme hapa Uingereza, hali za maisha zinazidi kuwa ngumu, na hivyo hivyo katika nchi nyingine, tuseme Ufaransa na pengine hata kwenu Ujerumani. Na yote haya yanatokana na mfumo uliopo wa kiuchumi ambao umewapa nguvu kubwa mabepari na taasisi zao na watu wa chini. Kwa mfano, katika Uingereza tumeona wakati wa miaka 14 ya utawala wa chama cha Conservative, chama cha Labour kikipiga kelele kwamba chama hicho kilichokuwa kikitawala kilikuwa kinatumia ovyo fedha za umma, na sasa imeonekana kwamba ni kweli serikali ya Uingereza imefilisika, haina fedha, na hatua ambazo serikali ya sasa inazojaribu kuchukua hazikuweza kufua dafu kwa sababu ya ukosefu wa hizo fedha zilizopo ambazo kama tulivyosema hazina ni tupu, na maisha yanazidi kuwa magumu kwa sababu serikali imelazimika kuchukua hatua ambazo zinazidi kubana matumizi ya serikali katika kuwaokoa wananchi. Lakini katika siasa za ulimwengu vile vile, kuingia tena madarakani kwa Donald Trump kutabadili kwa kiwango kikubwa nafikiri siasa katika eneo la Mashariki ya Kati kama tunavyoliita, na atazidi kumuunga mkono Waziri Mkuu Netanyahu wa Israel. Najua hii ni baada ya Bwana Abdul Fattah, lakini nitaigilia kidogo tu, na lakini hatujui kwa sababu kama tulivyosema Donald Trump ni mtu ambaye hatabiriki. Kwa hivyo hatujui nini, mbali na kwamba atamuunga mkono au pamoja na kwamba atamuunga mkono Netanyahu, hatujui nini kingine ambacho atathubutu kufanya katika kubadilisha sura ya Mashariki ya Kati.
Asante sana Ahmed Rajab, shukrani kabisa kwa kutupa makisio yako ya mwaka 2025 kujikita zaidi kwa Trump, na ambapo kwa sababu bila shaka ataitawala Marekani na Marekani ndio ambayo inatawala ulimwengu, kwa hivyo atakuwa mtawala wa ulimwengu, na kipi ambacho tumtarajie au tumhofie atautendea ulimwengu huu. Kwako Abdul Fattah Musa, dakika 2-3 kutupa makisio yako ya 2025 kwa kanda ya Asia Magharibi au kama wanavyoita Mashariki ya Kati pamoja na Ghuba ya Uajemi.
Kwa upande wa Mashariki ya Kati bado mimi naamini kwamba mzizi wa fitina na chanzo cha yote itabakia kuwa ni Palestina, na kwa sasa ni vita vya Gaza. Mpaka sasa kuna mazungumzo ambayo tunapewa matumaini kwamba ya kuwepo uwezekano wa kusimamishwa vita baina ya Israel na wapiganaji wa Hamas na makundi mengine ya Kipalestina, na baadhi ya kauli zinazotolewa ni kwamba hili jambo linategemewa kuwa na nafasi kubwa kutekelezwa, hasa kwa kuwa inavyoonekana Hamas watakuwa wameridhia kusimamisha vita, si kwa kumaliza vita moja kwa moja, bali ni kusitisha kwa ajili ya kubadilishana mateka baina ya pande mbili. Ambapo hatua hiyo kwa namna moja au nyingine hatuwezi kusema kwamba itakuwa ni imekidhi matakwa halisi ya upande wa Hamas na makundi mengine ya Palestina. Lakini hilo nalo hadi sasa hatujui mwaka 2025 utaingia kwa kushuhudiwa hilo au la. Lakini jingine la msingi ni mustakabali wa Syria. Mpaka sasa kumekuwa na kauli za kwamba lengo la mirengo yote na makundi yote ya kisiasa ndani ya Syria ni kushirikisha Wasiria wote katika mchakato wa kuelekea kwenye mfumo wa demokrasia, mfumo shirikishi na mfumo ambao utatoa haki kwa Wasiria wote. Tunaomba kwamba hilo lithibitike kivitendo na jamii ya kimataifa kwa upande wa magharibi na nchi vile vile za eneo hili la Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu ziwe na sauti na msukumo wa kuweza kuifanya Syria isigeuke kuwa ni Libya nyingine, hofu ambayo tumekuwa nayo sote. Lakini mabadiliko ya nini kitatokea Syria, na hasa hasa kwa kuzingatia chokochoko za serikali ya sasa ya Israel, ni jambo ambalo litakuwa na athari kubwa ya kubadilisha mwelekeo wa eneo hili katika mwaka 2025. Jingine kubwa ambalo naliangalia kama alivyoashiria Bwana Ahmed Rajab kuhusu nafasi ya rais mpya wa Marekani Trump, ni suala hili ambalo Trump amekuwa akilifanyia kazi kubwa sana la kuhakikisha kwamba Saudi Arabia nayo inaingia kwenye mkondo wa kuanzisha uhusiano rasmi na Israel baada ya kuweza kuzighilibu nchi karibu nne za Kiarabu ambazo ni Imarati, Bahrain, Morocco na vile vile Sudan katika kipindi cha kwanza cha uongozi wake zikaweza kukubali kuanzisha uhusiano wa kawaida na Israel. Lakini inajulikana kwamba kitovu kikuu ni Saudi Arabia, na Saudi Arabia imekuwa ikidai kwamba itakuwa tayari kufanya hivyo endapo tu Palestina au nchi ya Palestina itaundwa kwa mujibu wa makubaliano ya mwaka 1967 au kwa kuzingatia mipaka ya ardhi za Palestina za 1967. Lakini tunajua pia kwamba kwa serikali sasa ya Israel inayoongozwa na Netanyahu, suala la kukubali kuundwa nchi ya Palestina ni muhali na halikubaliki. Kwa hivyo hii mivutano miwili mikuu ambayo tunajua kwamba Trump nia yake ni kuhakikisha anafanikisha suala la Saudi Arabia na Israel kuanzisha uhusiano rasmi, na wakati huo huo tunajua kwamba Trump yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye haonekani kwamba anaunga mkono suala la Wapalestina kuwa na nchi yao huru. Kwa hivyo mwaka 2022, mwaka 2025 utakuwa ni mwaka ambao utaonyesha mivutano ya nguvu hizi mbili kuu za kwamba ni namna gani Saudia itairidhia serikali mpya ya Marekani ambayo imeonekana mara zote kwamba iko tayari kufanya hivyo, Lakini na wakati huo huo suala zima hili la kadhia Palestina, vita vya Gaza nalo litaweza kumalizwa kwa namna gani? Jingine ambalo naweza kusema kwamba ni changamoto kubwa sana mwaka 2025 ni hofu ya makabiliano makubwa ya kijeshi baina ya Iran na Israel. Pamoja na kwamba Iran hadi sasa haijachukua hatua ambayo inasema yenyewe kwamba ina haki ya kujibu mashambulio ya Israel, lakini tunajua kwamba hata kama Iran itaamua kutochukua hatua yoyote, tayari kumekuwepo na uvumi mkubwa kwamba Netanyahu na serikali ya sasa Israel ina hamu kubwa ya kuingia tena kwenye vita kamili na vita vikubwa na Iran, na hili linaipa nguvu serikali hiyo kutokana na kwamba inaamini itakuwa inapata mwega, inapata msukumo na inapata uungaji mkono kamili wa serikali ijayo ya Marekani. Kwa hivyo hili nalo pia linalifanya eneo hili la Mashariki ya Kati liwe katika hofu kubwa ya kushuhudia mtikisiko mkubwa zaidi ya ule ambao tumeushuhudia katika mwaka huu wa 2024. Kwa hivyo kwa ujumla, hali ya mwaka mpya ni hali ambayo inabaki kama hii tunayomaliza sasa, ya mchanganyiko wa hofu na matumaini ya kwamba chochote kinaweza kutokea katika eneo hili.
Naam, asante sana kabisa Miftah Musa. Anasikitika sana kwamba muda wetu umemalizika. Kwa hivyo kwako wapo Mwakatobe, nitakuuliza swala moja tu la ndio na hapana. Je, 2025 demokrasia zaidi au dikteta zaidi ya Afrika?
Hatutakuwa hakuna yatakayojirudia kama yalivyotokea Senegal, Ghana, Botswana, Mauritius na Somaliland. Tutaendelea kuziona sarakasi zikifanyika Tanzania na huenda ikahamia Uganda na Kenya mtawalia, kwa sababu watafanya chaguzi zinazoongozana. Tanzania ni mwakani, mwaka kesho kutwa Uganda, na pia.